Hello, niko na Gen Z spokesperson. Habari yako?
Salama sana.
Naona mnaendelea vizuri sana.
Tunaendelea vizuri. Mambo inaelekea vile inafaa kuelekea. Juzi tumetoka pale Kakamega County na vile uliona mfuriko ambao nilisema tsunami, mliona pale tsunami ilikuwa pale Kakamega, na mimi niliambia watu hii Linda Mwananchi tuko imara, tuko nyuma ya kina Sifuna, tuko nyuma ya Babu Owino, tuko nyuma ya Anthony Kibagendi, na hata sasa umeona, hata sasa wameleta sasa ule mama anaitwa nani, ule mama menye anaitwa Omanya.
Omanya.
Omanya ameingia pale vile vile. Winnie Odinga ako katika hiyo safari. Tuko na mheshimiwa Ndindi Nyoro na sisi tunaelekea vizuri. Hata mimi umeniona pale, tulikuwa pale imara.
Next ni wapi?
Tunaelekea Mombasa. We are in a short commercial break because of the festival of the festival that is going on right now. But after the festival we are now going to Mombasa County. Na watu wa Mombasa wamepiga simu sana. Mimi wananipigia simu mpaka imebidi nizime simu kwa sababu wanasema wanataka kuona Linda Mwananchi imefika pale Mombasa. And you saw yesterday. Unajua mimi nimeshangaa sana. Kumbe hii tutam pia imeingia Rift Valley. Mimi nimeshangaa. Jana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Matiang'i walikuwa pale Kisii. Kabla wafike Kisii walipitia Bomet. Sasa Bomet, Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefika pale Bomet, watu wamejaa kama siafu, watu wamejaa pale, anaanza kusema harambee one term, mpaka Rigathi Gachagua ajiuliza hapa pia ni one term. Watu wanasema one term mpaka pale Bomet. Sasa mimi Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie, badala upeleke huu Farouk Kibet unampeleka pale Western apange siasa Western, leta huu Farouk Kibet aanze kuunda ground hapa Bomet, kwa sababu imeharibika, mambo imechemuka, mambo imeharibika. Kina Farouk, kina Oscar Sudi, badala mupige kelele mnajibishana na Rigathi Gachagua, muende pale Bomet mwanze kurudisha ground, kwa sababu ground sasa ni mbaya mpaka kwa rais, kwa bedroom. Yani Rigathi Gachagua ametoka kwa sitting room, amepita jikoni, ameingia mpaka kwa bedroom ya rais, anaingia pale Bomet, anaanza kusema one term na watu wanasema one term. Ah, bala bala bala.
How enough are you prepared as a team of Sifuna?
We are prepared for anything. We are prepared for any political direction that the Kenyan people are willing for us to take. Na mimi nataka niambie watu ambao wanasema, I want to advise, although I'm not in that capacity to advise my fellow mates from Linda Mwananchi, the leaders in Linda Mwananchi, kina Babu Owino, kina Sifuna. Unajua kuna watu wanasema Sifuna anabaki senator, Babu Owino anabaki governor. You saw what Babu Owino said when he was in JK Live juzi akiwa na Jeff Koinange, akasema hii mambo tutaangalia mbele, kama itaonekana mimi niende kiti ya rais nitaenda, kama Sifuna aende kiti ya rais nitaenda. Lakini mambo ya kusema oh, sijui nimesikia wanasema ati Babu Owino anapiga kelele kwa sababu ati yeye sasa anataka kukuwa governor wa Nairobi. Babu Owino is not singing one term because he wants to become governor of Nairobi. Babu Owino is continuing the legacy of Baba Raila Amolo Odinga. Babu Owino is continuing to stand with the people because Babu Owino has always stood with the people of this country and especially the youth in this country. He has stood with the comrades. Babu Owino has been fostering the youthful opinions of the Kenyan people. Kwa hivyo wale watu wanaanza kusema Babu Owino sijui anapiga kelele kwa sababu anataka aitwe na rais. Kwani hii miaka zote mbona hakuenda kwa rais? Kuna wale watu kama Joho walikuwa wanasema huyu William Ruto ni kama usiku na mchana. Mimi siwezi patana na William Ruto. Today the same same people are now cabinet secretaries. They are the people who are now praising the government more than anybody else in this republic. So this politics of conmanship we are not going to allow. Na mimi nataka niseme hivi, sisi kama vijana wa Jamhuri ya Kenya tuko nyuma ya Linda Mwananchi. Hii mambo ya kulinda ground, unajua wanalinda ground kwa sababu they want to benefit through their own political interest. Hii Linda Mwananchi inachunga maslahi ya wananchi. Kwa hivyo wananchi wako nyuma ya Linda Mwananchi. Na mambo ya kusema tulijipiga tear gas. Sasa mimi nataka nikuulize, wewe umeitisha rally, watu wamejaa Kakamega. Sasa ujipige tear gas to prove what? Kama watu washajaa. Nyinyi si mlikuwa pale Siaya? Watu kama Kimbikimbi, niliona huyu mtu Kimbikimbi anajaribu kuongea pale, anasema oh, baba did this, ati oh, baba alikuwa anasema, mpaka ameshindwa kuongea, there is no response, yani hakuna energy. Alafu ujuzi nimeona Oburu Odinga ati mawe, sijui anagongwa hapa, sijui ati mawe.
Sasa mimi nashangaa Oburu Odinga, surely kama kuongea ni shida, kama kupanga siasa ya Siaya imekushinda, kama kupanga siasa ya ODM imekushinda, umeanza kulalamika sijui nini, unasema vijana wanatusumbua. Gladys Wanga ako na hasira mingi. Jana niliona sijui alikuwa anabishana sijui na nani pale, anamwambia sijui wewe kaa chini, unanisumbua, unaharibu mkutano yangu. Juzi naona Badi anapiga kelele, you are shouting, you are a cabinet secretary, for crying out loud. Just compose yourself and articulate issues. Wacha kupiga kelele, unashautia watu, mnapiga watu, hasira ni ya nini? Kama ground imeenda, imeenda. Na ground imeenda na kina Sifuna, imeenda na kina Babu Owino, kina Caleb Amisi, kina Anthony Kibagendi, hawa watu wote wamechukua hii chama cha ODM. Hii chama ya kina ya Oburu, hii ni machungwa tu imebaki. Machungwa hii unaweza kula tu machungwa. Lakini machungwa ya original, machungwa ya wananchi, Orange Democratic Movement, ile party Raila alianzisha 2005, iko nyuma ya kina Edwin Sifuna.
Kuna mtu aliniambia kwamba hii ni kelele mko nayo, manake tuliona mna hype mtu mwishowe anapotea.
Ndio.
Tuliona Matiang'i alikuwa ni yeye anasifiwa like 2 months, sasa hii ni kama asikiki. Sasa hii mko na Sifuna ataenda hivyo wazimu, yani ikifika mwezi wa 8 bado watu hawajajua ukweli mmejipanga aje?
You know, they are trying to understand the united opposition, lakini hawajaelewa. They are trying to discover who is the presidential candidate. Unajua wamechanganyikiwa sana kwa sababu kuna wave ya Sifuna, kuna wave ya kina Riggy G na kina Matiang'i na kina Kalonzo. Unajua they are trying to discover. They want the united opposition to announce. Why are they so eager for the united opposition to announce their presidential candidate? Election bado. Election bado. Even Kibaki, while he was vying for presidency in 2002, it was announced just prior to the election. So hatuna haraka kama opposition. We're not in a hurry. We are going to announce the candidature. And me, I want to advise those who are singing one term, because we are in that one term. I want to tell kina Sifuna na kina Rigathi Gachagua and George Natembeya, because I had Governor George Natembeya yesterday saying that they should join the united opposition. I want to tell you, Governor George Natembeya, we will join you, but not now. We want first of all to mobilize the entire country, move across the entire country, and those who are saying that Linda Mwananchi will not arrive in Kisumu, tutafika hiyo Kisumu. Unajua kuna watu wamejaribu sana watu wa Linda Mwananchi wasifike Kisumu. We are going to arrive in Kisumu eventually, but we are going to coastal region, then we will come back. So the thing is this, we are going to join the united opposition later. But the way I'm seeing the way the politics of this country is going, it is like the united opposition will be the ones joining Linda Mwananchi, not the at Linda Mwananchi joining the united opposition.
The other
Yes, because the wave of Sifuna and Babu Owino is much higher than the united opposition right now.
Sunday William Ruto alikuwa Ruiru kwa Bishop Kiengei.
Bishop Ben Kiengei.
Na watu wamemwattack sana kusema ameangusha Gen Z.
Ndio, unajua Bishop Ben Kiengei, when all churches we were asking as Gen Zs, because after the June protest, we were asking for the support of the church. The only bishop who came out openly to stand with the youth of this country was Bishop Ben Kiengei. But today we are seeing Bishop Ben Kiengei doing the opposite. And I'm not surprised. Hii ni mtindo ya kanisa kwa sababu tangu 2022 walikuwa wanatusifia mambo ya kanisa, walikuwa wanatusifia hii maneno ya rais, mambo ya bottom up, wakadanganywa mambo ya bottom up, tukapigia hii serikali kura. We want to say this, the church will no longer be the determining factor of politics in this country, because we have witnessed there are some few individuals who are using the church in a way to benefit themselves through politics. That is why we are saying this time around, the youth of this country, the people of this country will decide for themselves. Will decide for themselves. Because we had a lot of people within the church who messed up this country. And now today, the same, same people, the same, same people who were singing drums of in church, wengine wakiimba sijui mawimbo kanisani, wakisoma Biblia. Leo hii hao ndo wanapiga watu tear gas ndani ya kanisa. Hao ndo wanapiga watu risasi ndani ya kanisa. That is why we are saying this time around the Kenyan people will decide for themselves, but not the church. Yes.
Message to Jalang'o.
The comedian. I want to tell Felix Oduor Jalas, the comedian, who started at Churchill Show and now digressed into radio. I want to tell you, there are so many. I told you earlier that the sector of journalism in this country, especially radio, we need a lot of presenters in this country.
We are urging more people to engage in radio presenting. And we have a very big star by the name Felix Oduor Jalas. He's in the wrong career path. Jalas is a comedian, naturally a comedian. So he should go back to his career path. And right now, Jalas was a bigger brand than Obinna. Jalas is a bigger brand than Obinna. Right now, if Jalas akirudi saa hii, utafikiria hii show ya Obinna itaendelea? Show ya Obinna itaenda chini. So we want to encourage more comedians like Jalas to come back into the entertaining sector. Wawachane na mambo ya siasa. Sasa mtu kama Jalas sasa, Jalas, kuna siku ushaiona akiongea kwa bunge? Kuna siku ukisikia akiongea kitu ya maana kwa bunge? Bill gani Jalas ashaileta kwa bunge? Kama si mambo ya kusema sijui Masagara apelekwe sijui Old Trafford, sijui Useful Idiot sijui apelekwe Emirates. Sasa hiyo ndio vitu Jalas anaweza. Mambo ya comedy. Hiyo sasa anaweza peleka entertainment State House. Kama hiyo kazi ya huyu jamaa anaitwa nani? This MC of the president. Huyu MC anatoka pale Ukambani. Huyu MC. Sasa Jalas is supposed to be part of that team. Watu wanakaribisha rais kwa mkutano, kwa rallies. Lakini hizi mambo ya ati Jalas ati kiongozi, Jalas kiongozi gani? Ati Jalas ati senator ashindane na lawyer mtu kama Edwin Sifuna. Sasa kama magavana, uliona jana Sifuna aliambia magavana nini? Nyie hamwezi nipanga, hamwezi nistua. Sasa huyu Jalas sasa atadeal na mtu kama sasa Sifuna, Edwin Sifuna. Sisi ndo Sifuna. Na sasa hii unajua kuna Sifuna alafu kuna sisi ndo Sifuna. Wewe ni Sifuna pia, mimi ni Sifuna, wale hawa pia ni Sifuna. Sasa huyu atawezana na Sifuna aje? Kama kila mtu ni Sifuna. Kila mtu Nairobi ni Sifuna.
Your final words.
My final word is this to the country. We are going to continue with this journey to ensure that we save our country. Na mimi nataka niseme, unajua watu walikuwa wanafikiria Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameenda, sasa watafanya kitu yoyote wanataka kufanya hii Kenya. Mimi nataka niwaambie spirit ya Raila. Alisema very clearly, there's a clip online, you can just go and check. Baba said, "You can kill me. I can die, but my spirit will remain." And the spirit of Raila Amolo Odinga is revolving around vijana kama Sifuna, vijana kama Babu Owino, vijana kama Anthony Kibagendi, vijana ambao walisimama na chama cha ODM. Si hao watapeli ambao wanadanganya watu, wanadanganya watu na walipotea na pesa agents. Wanadanganya watu hapa na hakuna siku tumewahi kwa maandamano. Wewe ushaona Junet Mohamed kwa maandamano akipigwa tear gas? Ushaona Gladys Wanga? Ushaona John Mbadi? Ushaona Opiyo Wandayi? Walikuwa wapi? Wakati kina Babu Owino walikuwa hapa Nairobi wakiorganize maandamano. Sasa hao watu walikuwa wapi? Sasa hii ndio wanataka kutuambia ati wanataka kupanga wananchi. Wananchi wa gani? Waende watafute nchi nyingine wapange watu. Waende wapange watu huko Singapore. Si hawa ni they are residents of Singapore. They are citizens of Singapore. Wanatuambia mambo ya Singapore na tuko Kenya. We are in Kenya. We are not in Singapore. In fact, Kenya is a more progressive country than Singapore. If we had the right leadership. Kama wazungu wote, hata Russian man, mbona hakuenda Singapore? Si alikuja hapa Kenya kwa sababu anajua Kenya iko na maana. Yes.
Warembo.
Iko na warembo. Hakuna nchi kama Kenya. So this thing of telling us Singapore, wale watu wanataka Singapore, waende wakae Singapore, wasimame kura Singapore. Lakini mambo ya kutuambia mambo ya Singapore, si hatutaki kusikia mambo ya Singapore. We are Kenyans. Yes.
Sasa
Hiyo imeshika. Nimekwambia nakuja, ilibidi niliamua hata ikuje. Hii imeshika.
Unataka kuongea nini? Mrome.
Niliona walikata video yangu ya
Mira, mira.